A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli albirri wal wafa. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, ikiwa tumeweza kuzisoma hikma, faslun fi hikmati zawaj, hikma ambazo hupatikana katika swala la ndoa, swala adhim, swala tukufu. Ikiwa tumekomea katika pointi ya mwisho ambayo inatueleza ya kuwa an-nikahu huwa sababu alwahid almashru' litakwini al-usra, ndoa hii ndio sababu ya kipekee kabisa inayojulikana kisheria ya kutengeneza familia. Al-usra mal-usra wama adraka mal-usra, familia ni nini? Al-usra hiya al-labina al-ula. Labina manake ni tofali. Kwa hiyo familia hiya al-labina al-ula ni tofali la mwanzo kabisa. Min al-labinati, min labinati al-mujtama'i al-madani, katika matofali ya kujenga jamii. Na tunajua kwamba ili ujenzi usimame, jengo lisimame, liitwe kuwa ni jengo, lazima matofali yapatikane ili jengo liwe madhubuti na imara. Kwa hiyo familia inacheza katika nafasi hiyo kwamba ni tofali. Na hii familia ndiyo sababu, kwa vile ndiyo tofali la kwanza la kuijenga jamii, basi ustaarabu wa jamii, kuelimika kwa jamii, kunufaika kwa jamii, basi chanzo chake kikubwa ni familia. Ikiwa familia hii itakuwa ni familia hodari, familia inayopenda elimu, familia inayosimama katika misingi iliyo ya kheri, iliyo ya bora, basi la shak wala raib, hakuna shaka wala hofu yoyote kabisa kwamba jamii itakuwa ni jamii barabara. Mtoto chochote atakachokipata katika harakati zake za kila siku za kujisomea na kujifunza na kwenda hapa na huku, familia ndio itakayomtunzia adabu yake na elimu yake na kumuongoza. Ndio maana familia ndio siri hata katika jamii ambazo zinaendelea, basi familia zao huwa kuna miiko kwamba watu hawafanyi mambo ya kijingajinga. Familia zinakuwa na maadili. Hata jamii nyingi za kistaarabu, basi ukiangalia ile jamii ya watu fulani, ukiangalia familia zao wanaziweka katika mazingira ya kistaarabu, hatimaye jamii zile zinakuwa njema. Ala kulli hal, pia familia yuthmiru taqaruba baina fiati almujtama, inakuwa katika miongoni mwa matunda yake ni kuwaweka watu karibu, na watu wakishaikana karibu ndio kunakuwa na kuambizana, kunakuwa na kuelekezana, kunakuwa na kusikizana, kunakuwa na kusaidizana, kunakuwa na kila aina ya kheri na kuja hapo baada ya watu kukaa karibu. Na familia inaweka watu karibu katika hali gani? Baina fiati almujtama'i almukhtalifa wa yuqawi awasira almahabba baina alailat almutazawiga. Familia hii ikishaweka watu karibu, ina maana shangazi yake yule, shangazi yake mkeo, shangazi yake nani, mtoto wa fulani, ndugu yake mkeo, ndugu yake mumewe. Katika hali kama hii watu wanakuwa karibu, wanakuwa watu, kuna heshima inapatikana, mwenye hichi anamsaidia mwenzake. Pia vile vile inatengeneza nguvu, inafanya umoja wa hali ya juu katika familia ambazo zimeingiliana. Watu katika zile familia walizooana basi wanakuwa karibu zaidi, mapenzi yanakuwa yapo karibu zaidi baina ya familia hizo mbili.
Ndugu zangu Waislamu, hizo zilikuwa ni hikma ambazo tunafaidika nazo katika swala la ndoa, na biidhnillahi tutaanza mlango mpya ambao unataja fadhail azawaj, fadhila za ndoa. Mlango huu tutausoma katika darasa mbili insha Allah. Darasa ya tatu baada ya hizi mbili tutasoma usus ikhtiyar zauja au shariki alhaya, misingi mizuri ya kumchagua mwenza au mtu wa kuishi naye katika ndoa. Tukianza na faslun fi fadhail zawaj, mlango huu unaofafanua fadhail, fadhila na ubora wa ndoa. Tunakuta kwamba laqad aula alislam, Uislamu umeweka umuhimu mkubwa, inayatan khassa lima yahsul bisababihi min manafi', kwa sababu ya kuwepo manufaa makubwa sana yanayotokana na ndoa. Wayandafi'u biwujudihi min madar, na pia ndoa inakuwa ni kama ni ngao, kwa sababu kuna matatizo yanakuwa yanakaa mbali pakisha kuwepo na ndoa. Uislamu huu faja'alahu rabitatan muqaddasa, ikafanya mafungamano hayo ya kindoa ni mafungamano yaliyotukuka. Utukufu ndugu zanguni tunaojua tukisikia Makkatun musharrafa, Makka iliyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na miji mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kavitukuza, basi vinakuwa na heshima maalumu, vinakuwa na baraka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kaitukuza ndoa, ndugu zangu Waislamu. Wa'addahu mithaqan ghalidha, na ikahesabu na kuifanya ndoa hiyo ni mafungamano yaliyokuwa na wazni, uzito mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo ukisikia jambo hili ni kheri kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mtu kuswali sala tano ni jambo la kheri kubwa sana, mtu kuwapatanisha ndugu, islahu dhatul bain, ni jambo kubwa sana kwa Allah. Unajua nini maana yake? Kuna daraja kubwa sana mtu ataipata ikiwa atalifanya jambo hilo. Ukisikia hii ni dhambi kubwa sana ndugu zangu ni Waislamu, mfano mtu kufanya uchafu wa zinaa au mtu kuwa na tabia mbalimbali za kizushi na fitna, unasikia ile ni dhambi ambayo inasababisha laana na kosa kubwa. Basi tujue kwamba ndoa ni mafungamano mazito na makubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inatumaanisha na kutueleza kwamba swala hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala lina uzito wake, tuufahamu uzito huo. Kwa mifano kama hiyo, kuna dalili mbalimbali ambazo zimetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kaziashiria zikionyesha fadhila na ubora wa ndoa. Tukianza na ya kwanza, annahu min sunanil anbiya wal mursalin, ndoa ni mwenendo wa mitume na manabii. Allah subhanahu wa ta'ala akawapamba waja hawa ambao wameshika kazi ya kufikisha ujumbe kwa tabia zilizoko njema. Kwa miongoni mwa tabia hizo na mienendo hiyo ni swala la ndoa. Kaifanya ndoa hii kuwa ni mwenendo miongoni mwa mienendo ya mitume waliotangulia wote. Alladhina hadahumullah, Allah kawaongoa mitume hao. Kwa hiyo ndoa ni sehemu ya hidaya ya uongofu. Thumma amarana biliqtidai bihim, Allah subhanahu wa ta'ala katuamrishe tuwafate nyendo zao. Kwa hiyo ukiikusudia ndoa unakusudia uongofu, pia vile vile unaikusudia amri ya Allah ya kuwafuata mitume. Qala ta'ala, amesema Allah, walaqad arsalna rusulan min qablika, na tumewatuma mitume kabla yako, akielezwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na tukawajalia wakawa na wake na watoto. Kwa hiyo kufuata kheri walioifanya mitume ndo kuna uongofu uliotimia. Jambo la pili, anna Allah azza wa jal, kwamba Allah aliyetukuka imtanna bihi, ametaja kwamba hilo ni neema, akajifakharisha nalo jambo hilo, ala ibadihi, kwa waja wake, waja'alahu sababan lidhurriya almutatabi'a, akalifanya kuwa ni sababu ya vizazi vinavyokuja, vizazi vinavyoendelea. Wa husuli alquwa albashariya, na akafanya nguvu ya kibinadamu, nguvu ya wanadamu inapatikana hapo, annafi'a, iliyokuwa na manufaa. Yakulu ta'ala, anasema Allah jalla jalaluhu, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amewajalia kutokana na nyinyi na hizo nafsi zenu wake. Wajaala lakum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia min azwajikum, kutokana na wake zenu, banina wa hafada, watoto na wajukuu. Huo ni uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaleta wake katika dunia hii. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya jambo la ndoa, akijigamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndo kalifanya. Kwa hiyo ina maana kuna kheri kubwa, ni katika misingi ya kimaisha, ni katika misingi ya maisha ya kheri. Allah anaposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba maji ndo tukafanya ndo siri ya maisha yote, kila kitu lazima kitegemee maji. Na katika ndoa anasema waja'ala lakum min anfusikum azwaja, uslubu ni ule ule, akijinata na jambo hili kwamba kalifanya kaliteua kuwa ni miongoni mwa misingi bora kabisa ya kufatwa. Kwa hiyo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalitaja na kalikusudia, basi watu walitizame vizuri, walikusudie nalo. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu. Insha Allah tutasimamia katika jambo hili la pili katika fadhail azawaj, katika mambo ya fadhail mema kabisa yanayopatikana katika ndoa. Katika fasu inayokuja, katika darsa ijayo, tutakuja kumalizia mlango huu biidhnillahi taala, na kuna mabeti mazuri sana tutakuja kuyajua fasu ijayo, katika darsa ijayo, ambayo kayataja Al-Imamu Nuruddin As-Salimi Al-Mudaqiq Al-Muhaqqiq, kaeleza nini kuhusu fadhail za ndoa. Wa ila huna hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.